Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ninaye Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu wa Baraza Ustadh Salim Abed na Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya Eid kitaifa. Tumewaiteni ili tutoe taarifa kwa vyombo vya habari kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Taarifa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali anapenda kuchukua fursa hii kuutangazia umma kuwa mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu umeandama magharibi ya siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 8 2017, na kwamba siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa 8 2017 ilikuwa ni sawa na mwezi mosi mfungo tatu Dhulhijja 1438 Hijria. Kwa msingi huo na utangazia umma kuwa nimethibitisha muandamo wa mwezi na kwamba siku ya Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 8 2017 ni siku ya kufunga sunna ya Arafa, na siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 9 2017 ni sikukuu ya Eid al-Adha. Mheshimiwa Mufti amesema, na nyote mnajua kwamba siku hiyo ya Ijumaa itakuwa ni siku ya mapumziko kitaifa. Mheshimiwa Mufti amebainisha kuwa maadhimisho ya sikukuu ya Eid al-Adha kitaifa yatafanyika jijini Dar es Salaam, ambapo swala ya Eid itafanyika katika uwanja wa Garden nyuma ya msikiti wa Taqwa uliopo Ilala Bungoni, na baraza la Eid litafanyika hapo hapo mara tu baada ya swala hiyo. Tumeamua kuyafanya haya katika eneo hilo kuitikia ombi la Umoja wa Misikiti ya Ilala ambao uliomba baraza kushirikiana katika jambo hili adhimu, na kwa kuzingatia mwito wangu wa kudumisha umoja na mshikamano baina ya Waislamu nchini, Baraza la Ulama likaridhia hilo. Mheshimiwa Mufti ameeleza. Mheshimiwa Mufti amemalizia kwa kusema, kwa mnasaba wa sikukuu hii na wahimiza Waislamu kuzidisha ibada na kufanya kheri katika siku 10 tukufu za mfungo tatu, na kuichukua falsafa ya hija katika kuhakikisha wanadumisha umoja na mshikamano baina yao, na pia kudumisha amani, utulivu na mtangamano wa kitaifa baina ya Watanzania. Mheshimiwa Mufti amewasisitiza Waislamu watumie kipindi hiki cha mwisho wa mwaka wa Kiislamu kutafakari uchamungu na uimarishaji wa maadili mema ndani ya jamii kama msingi wa kuwa na jamii bora yenye kupendana, kuheshimiana, kuhurumiana na kuhakikisha kuwa kila mmoja anatoa mchango stahiki katika kupiga vita maovu mbalimbali na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.